Zake ni sababu tembo kupata ajali, ndiyo yaliyotusibu cha Faluja na Musili. Wakaja wenye ghadhabu kujifanya Zioraili. ASOJUWA HUAMBIWA mambo ya kale ni mali. Si kwamba nalia.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye gumzo hili la N'NA Kwetu, na kama ambavyo unasikia mahadhi hayo ya ushairi huu, tungo hii inayoitwa ASOJUWA HUAMBIWA Mambo ya Kale ni Mali, ndiyo ambayo tunaendelea kuizungumzia, na kwa hakika kuzungumza na mwenyewe ambaye kauandika ushairi huu, ami yangu huyu ambaye sasa kwa miaka kadhaa zaidi ya miaka 50 amekuwa akiishi katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Dubai, na tunazungumza naye kuhusu safari yake, kuhusu namna ambavyo aliondoka nyumbani kwao na kwenda kuishi ugenini, na ambayo alisibu na amemsibu katika safari hiyo, kwa sababu hii ni N'NA Kwetu, ni kujaribu kuunganisha hisia za tulipo na tutokako. Sasa katika mara ya mwisho kabisa tulianza mukhtasari mazungumzo naye, na leo tunataka kuzungumzia tena hatua ya pili, na katika hatua ya pili hii tunajaribu nawe ami kuzungumza kuhusu safari yako sasa. Maanake ulikuwa utangulizi, leo ni safari yako sasa kuanzia ulipoondoka kisiwani Pemba na kuselelea na kuselemea na kuselelea huko ambako sasa huko. Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ammi, karibu tena kwenye gumzo la N'NA Kwetu, na tuelezee mkasa wa safari yako.
Naam ami, nashukuru kupata fursa tena ya pili au wengine kama ni ya tatu au ya pili kuweza kuzungumza tena. Ami, nikizungumza habari ya safari yangu mimi kuanzia Pemba mpaka nilipofika, basi kwanza itabidi nirejee yale maneno niliyoyasema, nifanye kidogo marakebisho. Nimesema zamani kwamba watu walikuwa hawatembei, Wapemba hawapendi kutembea, lakini nasema kwamba sio wote walitokezea mmoja kama chua kwenye mchele kwamba fulani aliondoka miaka fulani. Ndio maana tulipofika huku tukawakuta kwamba kuna watu wametutangulia, sio mwanzo wa mapinduzi, lakini kabla hata ya mapinduzi tuliwakuta watu wameingia sehemu za Arabuni, na hayo yale wakiitwa mabedeni, wala hasi kwamba waliibiwa hao kwa kutaka wao wenyewe kuondoka kwao, wanatafuta wanaoyatafuta. Wengine walikuwa wanatafuta ilmu, wengine wanatafuta kutoka hasa waione dunia. Tuliwakuta watu ambao tayari kutokea 52 wako Arabuni. Kuna mtu anaitwa Hamisi Msuri, yani alihamia huko Suria akawa mpaka yeye jina lake ni Hamisi Msuri, wala sio jina lake hilo, Hamisi Mbarak, Hamisi Mbarak Masudi kama hivi ninavyokumbuka. Kuna mtu 54, kuna mtu baina ya 52 na kuna mtu 50 hasa, lakini kuna mtu kaondoka Pemba. Nilisahau mimi kumuuliza exactly aliondoka mwaka gani, siku wala siujui, lakini fikiria kwamba miaka hiyo kabla hata mapinduzi haja kuweko wala hakuja kuwa na zogozogo la siasa la 55 57, yeye keshaondoka Mpemba huyo, keshaondoka na keshafika India, wala si msomi wala si nini, hivyo hivyo tu mateke huku na huku, baharia kidogo na huku mambo mengineyo, mpaka kafika India. Miaka hiyo kakaa India, yani ingelikuwa rangi yake kidogo inakuwa chuka kwa chuka, kama inaitwa sijui lugha ya kisasa wanapochakula wanaitwa gani, manani sijui machotara. Ingekuwa chotara basi tayari ingelikuwa ashakuwa Muhindi. Basi yeye ndiye Mswahili wa mwanzo kwa mujibu wa tarehe tulionayo, Mswahili wa mwanzo kuact film India, kuingia na yeye katika film za India.
Hivyo hivyo tu, awemo mtu mweusi atumwe ini, abebe hichi, asukumwe huku, apigwe ngumi ya urongo, afanye hivi. Ni Mpemba ambaye kwao ni Kwale, Kwale ya baina ya sehemu inayoitwa Mnyapi. Kama unatoka Meli Tano unaelekea Chake, unaingia sehemu inaitwa Mnyapi. Ukitaka kununua mabungo wanunua kwa siku hizi hapo. Na baina ya hapo na sehemu inayoitwa Gombani ya zamani, hapo katikati inaitwa Kwale. Ni jirani yake sana alikuwa maarufu mchuuzi samaki maarufu Musa China na family hizo. Na palikuwa na Muhindi, Wahindi hao wa zamani, mmoja akiitwa Suresh, mtoto huyo, wazee wake sikumbuki, akiitwa Suresh. Suresh alikimbia katika sehemu za mapinduzi akafa baharini. Ni kesi maarufu. Huyu jamaa ambaye yeye kawahi kufika huko akawa ana act film, alikuwa akiitwa Habib Ali Kombo. Habib Ali Kombo maarufu, na tulikutana hapa tuliko, yani Arabuni, baada ya miaka mingi kabisa yalibadilika mambo, akaishi siku mbili tatu huku. Alikuwa hana mke, akaoa, akahama. Baadaye mambo yakaenda kenda mpaka akarejea kule kule kwao alikoanzia, akafa kule. Hapo tu najaribu kuthibitisha kwamba sio kwamba moja kwa moja alikuwa watu hawatoki, lakini alikuwa akitoka alikuwa na sababu yake peke yake, si sababu ya nini, ni utundu wake mwenyewe. Wengine walikuwa ni sababu ya kielimu. Yuko mtu mmoja aliondoka zamani sana kabisa, hata bado naye yani miaka hiyo hiyo, lakini sio kama mzee Habibu Ali Kombo. Aliondoka kwenda kutafuta ilmu, ni msomi, kisha soma sana uko kwao. Watu waole hao, na watu waole wanajulikana, sihitaji kutoa maelezo mengi. Kaondoka kwenda kutafuta ilmu zaidi, apitie aende Lamu, sehemu za Lamu, atapata ilmu nzuri. Kulikuwa na nini Al-Azhar ilikuweko Lamu. Alipewa msaada wa maarifa kutoka sehemu za Lamu kwamba bana we nenda Arabuni, nenda zako Yemen, nenda zako Yemen ukasome. Haya, kenda Yemen kwa njia ambazo si njia, na akakamatwa Yemen, akaonekana kwamba yeye ni mjasusi wa Kimarekani, na ikawa ni kesi kubwa kabisa mpaka ya kutiwa kitanzi hasa. Lakini tu ni hiyo film Hindi, michezo yake Hindi, kwamba last moment ndipo alipotokezea yule mtu alo kuja alomwambia kwamba nenda Yemen, ambaye yeye ni Myemeni mwenyewe. Akasikia kuna vuguvugu kwamba kesho kutwa atauliwa, kesho kutwa atauliwa. Nani? Mtu mmoja Marekani bwana, kakamatwa jasusi. Shekeli zake majusi Marekani weusi hao. Akafikiria sije kwa yule mtu aliyomwambia njoo utafute elimu huko. Akapenya penya, akauliza uliza, akafikia nini, lakini akamuona kwamba ndio yeye alomuokoa kwamba bwana huyu si Marekani wala si chote, huyu Mzanzibari, mimi ndiye nilomwambia aje huku na utafuta elimu, tumekutana pahala fulani Somalia, wamekutana, tumekutana pahala fulani, anumanuma ya kutafuta afikie Arabuni. Lakini mimi nikampa maarifa, naeleza tu kwamba haya mambo yalikuwa ni makubwa sana na watu wana. Na stori hiyo inajulikana kwa baadhi ya watu hapa Arabuni ambao waliwahi kuzisikia stori zake, na alikuwa ni mtu kaka miaka mingi sana kabisa, na watu wengine wengi tu ambao mmoja mmoja, lakini walitoka namna kama hiyo kwa utundu, kuwa kutafuta ilmu, au kwamba ataka kuiona hii dunia, au ataka wengine hawakutoka kwa sababu wana shida za kuondoka za umaskini au za la, walifanya kama hivyo watu.
Waliondoka namna kama hiyo, na yalo kila mtu ana stori kubwa kabisa iliyompata kiasi cha kwamba vijana wa sasa, narejea tena kwamba vijana wa sasa na watu ambao hawajapata kusikia lolote zaidi ya haya mambo ya sasa tunayoona haya, basi zikihadithiwa hadithi za zamani, ila mtu atasema kwamba huo ni urongo.
Naam, shukran Ami kwa kutupa utangulizi huo, utangulizi mrefu kuhusu kuweka sawa kwanza yale ambayo uliyazungumza kipindi kilichopita juu ya tabia ya watu wa Pemba kutoka kwenye kisiwa chao katika siku za zamani, tabia ambayo baadaye ilibadilishwa kwa mujibu wa mwenendo na mitikisiko ya kilimwengu. Naam, tuje sasa katika safari yetu, safari yako bila shaka. Tuchukue mguu mosi, mguu pili kutoka ulipoondoka kisiwani Pemba na ukaanza safari ya kuyaandama maisha, kuiandama dunia na mpaka ukafika huko uliko na hapo ulipo hivi sasa. Naam, taibu Ami.
Naam, nikianza kusema kwamba ulivyotaka mguu mosi mguu pili kuanzia Pemba mpaka nilipofikia, mengi yatanipita, lakini naweza kukumbuka ndio kama hivi. Mimi nilikuwa najihisi uchangamfu wangu nitoetoe vijana wa pale petu waliokuwa manake hawana, si wachangamfu sana ninavyowaona mimi, hawana ujasiri mkubwa. Nikawa natafutia majahazi kuwaondoa alau watoke pale Pemba kwenda Unguja. Ilivyokuwa kwa siku hizo ni kwamba ukilala, hata ukiamka asubuhi unapewa breaking news. Breaking news iliyoko ni kwamba fulani hayupo tena, fulani hayupo bana, fulani kakamatwa, namna kama hiyo. Sasa wazee ili kujiogopea nafsi zao kwamba yasiwapate makubwa pale, watoto wao wakaja wakatukana serikali, wakaja wakakanini hivi, wakaja kuadhibiwa wao mbele ya wazee wao, na wazee wao wakachukuliwa na nini, bwana ondokeni kwa time hizi, hebu ondokeni kidogo kwanza mpaka mambo yatulie hapa. Wazee wanasema, wanaambia watoto wao, ondokeni kwanza mpaka mambo yatulie hapa, pameshaharibika. Na huko nyuma nilisema kwamba wazee wa Pemba niliowasikia wakizungumza kwa masikio yangu wanasema mi mdogo immediately baada hayo yanayoitwa tunavyotaka kuyaita kama ilo janga lililotokezea, walisema hapa maisha yamemalizika, anayeweza kuondoka aondoke, hapa maisha yashakwisha, anayeweza kuondoka aondoke. Na wakaondoka watu families, na wengine wakaondoka mmoja mmoja kama watoto na vinginevyo. Mimi nakubali kusema kwamba nilichelewa kuondoka. Sikuondoka pale pale mapinduzi tu, la la la. Nilikaa pale nikapata nilioyapata kuyaona, adhabu sikupata pigo, sikupata kufungwa, lakini sijui kujitolea kwenda shamba za kijamii, sijui za kijamii, shamba za kujitolea hizo, ujamaa sio ndio hivyo hivyo ujamaa, shamba za ujamaa na nini, uchelewa kidogo ulazwe upigwe bakora. Na mimi habari ya kupigwa sipendi, kwa hivyo nakubali niende mapema, hakuna watu, lakini ni hivyo nifanye kazi wa vyovyote vile. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kumkabili mtu yote, nikamzungumza naye. Kwa hivyo uwezo wa kumkabili mtu ukazungumza naye unasaidia mara nyingi, kwamba ikiwa ni kuaga ruhusa, kwamba ni urongo, kwamba unaumwa, kwamba ni hivi, lakini umeshakuweko katika shamba na hivyo. Kwa hivyo sikupata adhabu hizo za pigo, nilipata adhabu za kutuma kipuuzi. Kwa hivyo niliwahamisha hamisha vijana wa Petu wengi wengi hivi, wakatangulia alau Unguja, halafu na mimi nikaenda Unguja. Lakini Unguja nilipofika, hapana, hatuna watu wetu waliotangulia pale, families ambao tunaweza kufikia kwao na nini. Ilikuwa ni hayo hayo tu ya yani kwa hakika maisha mabaya kabisa. Basi hata pale Unguja adhabu yake iliyoipata haikuwa ndogo pia. Kwa mfano, pakukaa ndio kwanza kitu cha mwanzo kumuhimu. Hatukuwa na masanduku, hatukuwa na chochote, ni kijishati chake mtu ikiwa ana zaidi ya shati moja na fulana, basi tayari mambo yashakuwa mazuri. Vikokotoni hapo Tulipata mtu mmoja ambaye Vikokotoni, opposite na skuli ya Vikokotoni, nyumba ya laini ya pili tu ndani kidogo, kulikuwa na chumba cha carpentry cha kimetumika zamani kabisa, na mambo yote ya manyamnyamu yale manini yale yanaitwa nini sijui ya kupigia landa yale yapo, na kimekaa muda mrefu hakitumiki kile chumba. Akatuazima mwenyewe tulale ndani yake. Muna kiti kimoja ambacho cha legalega miguu yake, na tulale juu ya hayo madubana hayo ya kupigia landa hayo ambao mna wadudu ndani yake. Nadhani tulikuwa vijana kama watano, kwa hivyo tukawa at least tunapata pa kuingia ndani, halafu tena khiari yake mtu. Kwa hivyo tunatembea, atakayekuwa hodari kabisa arejee mapema akae juu ya kile kiti mpaka alfajiri, ndio kishalala hivyo. Wengine utafute boksi lako uje utandike, lakini wadudu wengi kabisa, dhiki tupu kabisa, dhiki ya uhakika hasa, dhiki ya uhakika. Hatuna ujanja, hatuna chochote, hatuna pa kwenda. Tumeishi kama namna hiyo, na ya kupatia riziki tena ni mambo tofauti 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 tofauti. Mimi nilifika kufuatia gari la kuokota nazi mashamba sebleni pale, kulikuwa na tanuri, basi Wahindi hao kwenda kuokota zinakusanywa nazi huko na nguliwa nazi tukusanywa kwa sababu tunakwenda kuokota wenyewe, kupandisha kwenye gari ambayo inatiwa juu, inatiwa inaongezwa urefu juu kwa majiti yale, sijui niseme hivi magubi mabadubana gani halafu munapeleka mnaokota nazi hazijafuliwa. Kwa mimi ilikuwa ni tatizo kubwa kabisa, kwa sababu mna pakia kwa hisabu za pamoja, nyote moja mnarusha juu, mbili mnarusha juu. Mimi ilikuwa ni mdogo na sehemu ile ni kubwa kurusha nini, na manazi mengine makubwa kabisa huyafikishi. Basi ilikuwa kazi kama hiyo. Na siafu, Allahu akbar, nyoka si kitu cha kukizungumza kwa sababu inajulikana nazi kwenye makao kama hayo lakini masiafu nao si yani ni adhabu ya kutosha, lakini watakuishi ndio lazima ufanye kila kitu. Ama unarejea basi shilingi moja utanunua Panadol ule, kama ni Panadol au inaitwa aspirini ule, tabani mwili haukubali haya. Kwa hivyo tumeishi kama hivyo kwa muda mrefu, wengine kazi za kila zozote zile, lakini upate nini. Kuna Wahindi wawili na wakumbuka, watu wazuri lakini sana kabisa. Soko Muhogo alikuwa anakaa au kitu kama hivyo. Wao walikuwa mmoja akiitwa Hussein. Hussein ni Muhindi, alikuwa yeye ni mjenzi. Kwa hivyo majumba ya kale hayo yalikuwa yataka kuanguka anguka maborti na nini, anapata contract pale ya siku moja mbili tatu nini, basi mimi ndiye kuli wake, mimi ndio kuli wake, napiga karai vizuri pale, napiga karai vizuri. Lakini alikuwa ni mtu mzuri, yani ni binadamu mwenye ubinadamu. Hussein ikiwa bado akali hai, ninavyojua atakuwa yuko Canada hivi sasa. Na ndugu yake kafanana naye sana, anaitwa Ali. Mmekutana naye Unguja miaka ya baadaye, nikamwita Hussein, akaniambia la, mimi sio Hussein, Hussein yuko Canada, mimi ni Ali ndugu yake. Picha ni ile ile, watu wazuri kabisa, amepiga karai muda mrefu kabisa. Haya, kuondoka Unguja kuingia Tanga, kuondoka Unguja kuingia Tanga, nimekwenda kumchukua rafiki yangu mpenzi kabisa aliyekuweko Kinyasini. Ndio Kinyasini, hana kazi, alibabaika babaika. Nikamwambia bana, wewe utakufa ovyo hapa, tuondoke. Twende wapi? Ambia japo tusogee japo hapo Tanga, tusogee Tanga. Haya, anambia rafiki yangu sina senti moja. Nikamwambia wala sijui yako wewe senti, wewe nifuate mie tu. Haya, tayari Tukakutana vizuri pahala mjini. Nikaenda kwa ami yangu ambaye anafanya kazi hoteli, waiter, ile ambayo inaitwa passing show sasa hivi. Nikamkuta pale, nikamwambia bwana wewe, sisi tunataka kusafiri, Tunataka kusafiri, mnataka kwenda wapi? Tunataka kwenda Tanga. Sasa tunataka pesa, tuna pesa. Akatupa shilingi moja. Shilingi moja tunaanzia hapo. Lakini wakati huo nishapata information kamili kwamba kuna jahazi ya kwenda Tanga iko Mkokotoni, na jahazi hiyo ni nahodha ambaye mimi nilikuwa na hisani naye kabisa, anatuchukua bure na si mara moja, amepanda mara nyingi kwa pale pale Unguja na Pemba. Wanatujua kwa sababu wako watu wazuri katika mataifa yoyote yale, wala usichukulie kwamba huyu ni Mtanganyika, huyu ni Munguja, huyu ni Mkenya, huyu ni no. Wako watu wazuri kama ambavyo kuna watu wabaya. Watu wazuri hasa wako duniani, ni tabu kuwapata, lakini wako na wako thumma wako. Sasa alikuwa anahurumia yeye huyu nahodha wenyewe Mtumbatu, anahurumia ile hali ya Pemba, na, kwa sababu anakwenda kule kuchukua karafuu, anakwenda kuchukua bidhaa na, sana hata kupeleka bidhaa na kuchukua karafuu, anakwenda akichukua za kiserikali. Akiona watu wanakamatwa, wanapigwa watoto wadogo adhabu na yeye, basi haikumpendeza, akawa yeye kama hamwambii mtu kwamba njoo nikupeleke pahala fulani, lakini ukaenda hakutoleshi shilingi moja wala hata chochote. Allahumma ikiwa huna nauli ya ukiteremka atakugaia pia. Huyo tushasikia kwamba jahazi yake iko Nungwi Mkokotoni. Tukasema basi tukaenda kubahatisha tu, tukaenda tukapewa shilingi moja, tukaenda tukapanda gari mpaka Mkokotoni. Kwa pesa za zamani, hisabu za zamani, pesa 30, yani pesa 30. Pesa 30. Watasangaa watoto kuambia pesa 30 ndio nini maana yake pesa 30? Yani shilingi kasorobo pia nitawapoteza vile vile nitavyokuwa, lakini imebakia mapeni mawili na ndururu kwa hesabu za Mombasa Tanga, mapeni mawili na ndururu nazo tukanywa chai pale na maandazi, kwa sababu ni jioni tena. Tukaenda zetu Mkokotoni, imebakia senti 5 ya tundu. Senti 5 ya tundu ndio rasilimali yetu, watu wawili. Tukaenda huko mpaka tulipofika kwenye majahazi karibu magharibi, tukapiga makelele we, mpaka akaja ulede akatuchukua, anatujua mimi, ananijua sana kabisa. Kwa hivyo tukakaa kwenye jahazi siku 5. Tukakaa katika jahazi siku 5. Jahazi ilikuwa imepakiwa machupa ya soda na baadhi ya mambo. Sasa nahodha wako kwao wanafanya kazi zao, mpaka wakaja pale wakatukuta surprise, tuko ndani ya jahazi. Ala, kambe ndio abiria zako sisi. Haya, tukaenda zetu mpaka Tanga. Bahati wafanyakazi wa ile jahazi walikuwa hawanipendi hata kidogo, na sababu kubwa ya kuwa hawanipendi, kwanza sio kwamba ninachukuliwa bure, kwa sababu mimi nikishafika ndani ya jahazi huwa ni VIP. Mbele madam nahodha yupo, mimi ni VIP, sifanyishwi kazi kabisa, mimi sifanyishwi kazi, mimi ni kukaa tu. Kwa hivyo walikuwa wanachukia, maana kwani maki hafanyi kazi. Kwa hivyo tukifika Tanga sasa, huwezi kufika Tanga ukatoka tu. Jahazi inaangaliwa usalama na abiria wake na vitambulisho vao na kila kitu. Kwa hivyo pale tulianzia harakati sasa zinaanza hapo hapo. Harakati ilibidi kuteremsha soda nini, chupa za soda. Tukateremsha chupa za soda nyingi sana kabisa, visanduku vya chupa pale tukateremsha mpaka hoi. Sasa shati tukaweka begani, tunakwenda chooni kukoga pale pale Forodhani, wala hatuendi chooni kukoga. Tushaulizia kwamba njia iko wapi, iko pale. Tukapanda juu Tukienda zetu juu ndio tusha toka hapo makuli sisi, kwa hivyo hawashughulikiwi na vile show zetu na nini zetu na mashati begani, zingine tumefunga tu kiunoni hivi, yani makuli tunazungumza kihuni huni. Pale tukapanda juu. Okay, tushapanda juu sasa, tushatoka Forodhani, tuko salama. Sasa tunakwenda wapi? Njia hiyo sasa hivi huku ni wapi na huku ni wapi? Hatujui sisi mjini ni upande gani wala ni upande gani, na kwa sisi tunakwenda wapi hasa hatujui. Sasa sisi tunakwenda wapi, lakini tutoke tufike huko mjini wenyewe tutatasarraf. Sisi station yetu ya kufikia ni msikitini. Tukishafika msikitini sisi tushafika tunakokwenda, na hapo ndo tushafika msikitini. Lakini sasa ni wapi, ni upande gani? Tukabahatisha, tukabahatika, ikawa tulikoelekea ndiko kweli mjini. Msikiti una mnara, kwa hivyo utauona msikiti. Tukaona msikiti, tukaenda zetu msikitini, utapata maji pale, utasali, utapata kupumzika japo barazani, hakukatazi mtu. Na kwa bahati nzuri na malazi ndio hapo hapo kabisa. Hapo ndio safari ya tumeingia Tanga.
Naam, haya sasa tayari mshafika Tanga, mshaingia kwenye mji wa Tanga, wewe na mwenzako. Naam, tupe sasa habari ya Tanga ilivyokuwa. Najua kwamba yashayopita si ndwele. Tunavyosema kwamba yashayopita yamepita, wakati mwingine huwezi kumbuka kila kitu, lakini hebu kidogo tuelezee hali ilivyokuwa hapo mpofika Tanga, maisha yalikuwaje katika siku zilizokuwa hapo?
Naam ami, ishayopita si ndwele. Kama jambo limeshapita mtu anaweza kulizungumza kwa vizuri kabisa na haoni tabu kwa sababu limeshapita. Na jambo la kusikitisha ni kwamba yote yaliyopita haya, hal watu waliyajua kwamba yametupata hayo? Watu hawakujua. Tanga Tanga, okay, tumeshafika Tanga, tushaanza kujua msikiti tulipo, lakini hatujui hata majina ya sehemu, hatujui mabarabara. Bahati nzuri Tanga barabara zina namba, barabara ya pili, barabara ya nne, barabara ya saba, barabara ya wapi Gulioni, barabara ya simu, yani inasaidia hivyo, na zimenyoka moja kwa moja na manyumba yamefanana ya Tanga. Na watu wa Tanga hawakuwa watu wakorofi. Tabia zao zilikuwa zinalingana sana tu na watu wa Pemba. Lakini Tanga kama inavyojulikana, Tangawizi manake tangawizi, hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Na huku kwengine Tanganyika, yani ni Tanganyika. Haya majina yana maana yake kubwa ambayo akitaka mtu ni hivyo, hataki ni hivyo, hataki kasirika mtu, lakini ndivyo kweli kwamba huku ni tangawizi na huku Tanganyika. Mpaka leo station ya pale ya Tanga pale ukuweko, chunga mzigo wako. Mpaka dakika hii tunayozungumza, chunga mzigo wako. Mpaka dakika hii basi likisimama pale kwamba unakwenda sehemu yoyote, basi mkono wako uwe umekaa vizuri, saa au simu ni vile vile tu, hakuna hapajabadilika kitu. Na kwa bahati Tanga mandhari haikubadilika. Okay, kama kumejengwa ni hivi sasa miaka ya karibuni kumejengwa sehemu za Magogoni huko, sehemu za wapi, lakini umumu ni humu humu tu. Ami Tanga ni ngumu kimaisha, lakini kwa miaka hiyo ni Tanga ni ngumu kimaisha, lakini kiuhakika hasa Tanga pale, mimi na rafiki yangu ni mtoto wa Said Ismail. Said Ismail, watu wa Pemba wengi wamesikia neno Said Ismail, kwamba Said Ismail ni mtu alikuwa hapandi gari, yeye anatembea kwa miguu. Basi watu ikiwa ukimuuliza unakwenda kwa chombo gani? Ah, gari ya Said Ismail bwana, yani anakwenda kwa miguu. Huyo mtoto wake alikuwa ni rafiki yangu mzuri kabisa, mtu mzuri tabia na kila kitu, na tunahurumiana, tunapendana, tunaelewana na tuko safari pamoja. Yani tukaiwekea sheria kwamba bwana, tutatembea, tutafuta hivi, tutatafuta riski, lakini station yetu sisi ni wapi? Ni pa hapo msikitini tuliposhafikia, ndio station yetu sisi. Hatuna mzigo, hatuna chochote, lakini hapo hapo ndio station yetu sisi. Kwa hivyo station yetu hiyo ilikuwa ni kwamba Yakitokea yoyote tumeweka sheria kwamba bana, itokea yoyote rasilimali yetu sisi ni mbio. Pamepata matatizo yote, mtu akimbie mbio zake, afanye bidii yote aje afike msikitini hapa, tukutane msikitini. Kwa sababu kulikuwa na majambazi sana kabisa, na habari ya Mumiani ni uhakika kabisa, na hadhiki. Halafu sisi wageni wala hatujui mtu wala hatuna kitambulisho chochote, mashaka matupu. Wao wenyewe wanakimbia wanakwenda zao mpaka Pemba, wanahamia huko kwa ajili hawana kodi ya kichwa, hawana hivi hawana hivi, wanakimbia. Na wengine hawakukimbia kwa kodi tu, wengine ni majambazi, sasa wameingia huko kwa majambazi. Sasa haikukua kwamba ni pahala pa usalama hata hivyo pia. Kwa hivyo tushaika hakiba kwamba ikitokea lolote tusiwe watu rahisi rahisi, la, tuwe watu wa kujitetea. Haya basi, tukawa tunakwenda hivyo, tunakwenda kutafuta kazi, mara tunatumwa hivi, mara tunatumwa wapi, mara tunatumwa nini. Mara nikasikia kwamba kuna jamaa yangu tena yuko mtu mkubwa kabisa, yuko katika depo njia nini chumbageni pale, depo ya petroli. Yeye ndiye bosi na yeye alikuwa bosi wa depo ya huku kwetu, nitaikumbuka baadaye. Nikenda na ni mtu ananijua, kama hanijui mimi, wazee wangu anawajua vizuri kabisa. Na nikaenda nikajitambulisha kwake kwa heshima zote kabisa, nikaini. Basi alileta kejeli kiasi cha kwamba nilijijutia kwa nini mimi nikaenda. Mwisho kabisa akaniambia kazi iliyoko hapa ni kukatakata majani humu, yakiwa yapo majani njoo na wewe utakata na jamaa hao na nini, ni daily pay. Sasa sina chochote. Nikamwambia haya bwana, shakubali. Kawa napita pita wakati wengineo nakata majani na mimi kwa panga kama wanavyokata majani mnaowaona barabarani kule Pemba wanaokata, kama bado wanafanya mpaka sasa hivi, na nafikiri wanafanya. Nimekata mpaka mkono wangu haukuondoka matutumvi kwa miaka mingi sana. Tanga tumeuza kuni, kwa kuchukua makuni kwa kununua kule kwa viwanda vile vya kukata vya mbao kule tumekwenda Tanga, tumekaa pale, tumekwenda kwa Hasho na nani Said Rashid, naam, kupakia mizigo kwenye magari makubwa tukinini wadogo. Tanga tumekwenda, tumesikia siku hiyo kuna kazi, waandikishwa watu kazi leba. Tumekwenda mapema sana alfajiri, unakaa kwenye line unaenda. Tumekwenda tukaingia tukaandikishwa na sisi. Kazi gani? Tuende tukakate mkonge. Nimesahau jina la ile sehemu, lakini twende tukakate mkonge. Tukasema twende, kwani sisi wanawake tutakwenda. Tukaenda huko kwa kukata mkonge. Tulipofika nani yule foreman alipotutazama akacheka sana, akasema nyinyi mmekuja hapa kukata mkonge eh? Wa Makonde wanashindwa, nyinyi mtaweza kukata mkonge nyinyi? Nyinyi mnafikiri nyinyi mnatoka wapi nyinyi? Tunatoka Pemba. Haya haya haya, nende zenu, nende zenu. Nyinyi watu wa kukata mkonge nyinyi. La, tushafeli. Hatuna hata pesa ya kurejea mjini. Tuka doya doya siku nzima, gari itakwenda mpaka mjini huko, tukapata watu wazuri wako tu, tukapata lifti tukarejea mjini. Tanga hiyo, Tanga haikuwa rahisi hata kidogo. Tanga siku moja tukakutana na mtu akatusangaa, alipotuona akatusangaa, tukaambizana kama matatizo yanakuja sasa hivi haya, tukae chonjo. Haya. Akaja yule mtu vijana, naam, hebu ngojeeni. Tukasema haya, bismillahir rahmanir rahim. Akasema nyinyi mnaonekana kama ni wageni. Kaambia ndio ni wageni. Tena tunajibu kwa ujeuri sasa, ndio sio wageni. Mnaonekana kama jamaa wa Pemba hivi. Ehe, tukaambia ndio wa Pemba.
Kuna nini? Akahisi kwamba tushamuogopa, na kwa hakika tumeshamuogopa. Akasema mimi pia nilikuweko Pemba, mimi nilikuweko Pemba Wete. Ehe, kidogo wanatu haya alau ukajua jina la Pemba Wete. Akasema mimi nilikuweko Wete hodhi ya ng'ombe, na watoto wa sasa hodhi ya ng'ombe watauliza sana hodhi ya ng'ombe ndio nini au ndio wapi. Lakini mimi najua hodhi ya ng'ombe na sote tunajua kwa wakati huo hodhi ya ng'ombe. Hodhi ya ng'ombe palikuwa na kituo cha petroli. Akasema mimi nilikuwa pale watchman pale pale Kilimandege. Mnajua Kilimandege, hodhi ya ng'ombe mnajua? Tunajua. Katutoa toa wasiwasi pale, akatuambia ile hali ya pale mahruki pale, akatajia nani Omar nini na watu wengineo pale akatajia tajia Amr al-Kumi maarufu sana, hatosahau mtu Amr al-Kumi. Watu watakaosikia clip hii wa Omani na Wapemba watafurahi tu, kwa sababu ni jina moja lenye stori kubwa kabisa. Amr al-Kumi ndio aliokuwa na shamba kubwa Matangatuani ya karafuu, na stori yake ni kubwa ya sitoisema, lakini nilikuwa namjua kwa sababu alifanya kazi na babangu na stori ni nzuri kabisa, lakini na kwa hivyo alikuweko pale next na Mahruk Kilimanjaro. Kwa hivyo akatufahamisha mpaka ikawa ikatotoka hofu, akasema nifuateni. Oho, sasa mambo yenyewe ya kufuatana tena, tukasemezana haya twende, yeye yuko mbele na sisi tuko nyuma, kwamba tukiona harakati yote tushasema kwamba sisi rasilimali yetu mbio na pako shobe yetu. Shobe pia ni neno zuri lakini lajulikana mpaka sasa nafikiri kwa Wapemba. Shobe yetu ni msikiti tunaokaa pale, ndio nyumba yetu, ndio address yetu. Hatujui mtu kwa majina, lakini kwa sura hivi hivi wanatuona watu na watu wana akili, wajua kwamba ni watu gani na namna gani, kwa sababu show za Kipemba zinajulikana hata tukishaingia peponi pia zinajulikana kwa hawa Wapemba hawa. Insha Allah. Akatuambia tufuateni, mfuateni. Tukamfuata, lakini kwa hadhari kubwa kabisa. Tukaenda hatufiki tu, tukaenda mpaka tukafika pahala anapokaa, akamwita mke wake akamwambia, unawaona hawa vijana hawa? Hawa ndugu zangu hawa Wapemba, hawa ni ndugu zangu Wapemba, kila siku watakuja hapa, ukiwaona tu wamekuja, songa sima. Tena hawa usiwaulize kwamba mshakula, hawa ni Wapemba, hawasemi, hawatosema kwamba hatusema tumeshiba, anasema hivyo hivyo. Tukasema huyu kweli Mpemba kweli, manake culture ya Kipemba anaijua. Alau tukawa tumepata sehemu ya kwamba tutakwenda tukitini, mnakaa wapi? Tunakaa msikiti na pahala. Akasema vile vile nifuateni ninapofanya kazi. Tukamfuata anapofanya kazi. Ni watchman katika kituo cha petroli vile vile pale. Akasema magari yanalazwa hapa kuanzia saa kama 6 usiku, saa 5 njoni nyinyi, hata mtaingia lau ndani ya magari haya, mtalala mpaka alfajiri saa 9 hivi nitawaamsha, mtatoka na maji hapa, mtapata choo na maji hapo. Ikawa tuna 5 star hotel sasa hivi tayari tunayo hapo, maisha yanaendelea. Na lakini pale tulipoambiwa njoni mule hapa, na sisi ni Wapemba, mnafikiria vipi? Maana kwamba tulikuwa tunakwenda tunakula once in a blue moon, tunakwenda tunapita, mbona hamuonekani? Vipi utakwenda kila siku wale kwa ukale kwa watu? Hiyo haiwezekani kwa Mpemba, haiwezekani kabisa, kwamba tayari kwa sababu umeambiwa pite mule hapa, haiwezekani. Mtu wenyewe kazi zake ni halafu, haiwezekani. Sasa hata ingelikuwa ni mtajiri. Kwa hivyo tunapita kama kwamba tunaika ile relation tu, lakini maisha yetu yanakwenda kama kawaida. Shukran.
Kutoka Tanga Ami, shairi linasema kwa mujibu wa mtiririko wa beti zako ni kwamba hapo tena sasa maisha ilibidi muendelee mbele. Nasoma hapa kwamba mrima kuishi kazi kwenye sura za zohali, hujui yupi jambazi na yupi wa serikali, Wote wataka michuzi, mwawania suruali, ASOJUA huambiwa mambo ya kale ni mali. Mvita yenye vituko kituo chetu cha pili, wengine webaki huko kupiga harambe mbili, maajabu yako huko kuishi bila muhali, ASOJUA huambiwa mambo ya kale ni mali. Mvita bila shaka unakusudia Mombasa, Mombasa hii ya Kenya. Naam, hebu tuelezee sasa safari yako kuelekea Mombasa yalivyokuwa huko, kwa sababu bila shaka kutoka Tanga kwa mujibu wa mtiririko wa shairi lako mliingia Mombasa, na bila shaka Mombasa nako pia baada ya muda wengine mkachukua safari ya kwenda mbele. Ndio maana kuna beti moja inasema, tulipofika Dubai tutoa shahada mbili, si joto ni ulaghai, roho za agamili, tuambiwa maahui hapa mustahamili, ASOJUA huambiwa mambo ya kale ni mali. Kwa hivyo tuelezee safari yenu ya kutoka Tanga kwenda Mombasa, maisha yalivyokuwa Mombasa na kuondoka Mombasa sasa kwenda zenu Dubai.
By and by ni kwamba manake baadaye tumeondoka tukaingia kwenda Mombasa. Hali tumekwenda vipi Mombasa? Sio mimi tu, watu wengi sana kabisa. Kuna walioingizwa kwenye maboksi, manake ni magari ya kubeba mizigo. Kwa hivyo mtu atiwe katika boksi, katikati boksi imezungukwa na maboksi mengineyo, avute pumzi atakavyovuta humo mpaka apite mpakani au mpaka afike Mombasa. Sasa watu wamesafiri namna hiyo, watu waliosafiri mpaka karibu ya mpaka kilomita kama 2 hivi, wateremshwe wapite njia za ndani kwa huko nini misituni huko mpaka wakangojee kwa kilomita ngapi huko, wakangojee gari, wakibahatika ile ile, wakakubahatika vinginevyo, wakikamatwa bahati mbaya ndio nakwenda haya mpaka kuingia Mombasa. Mombasa tumeondoka Mombasa, mmesema mmedandia meli. Waliodandia meli ni watu wengineo. Mimi sikudandia meli, mimi meondoka kwa jahazi. Jahazi kutoka Mombasa mpaka huku tuliko siku 40 kwa hisabu. Siku 40 kwa sababu siku 20 tumekaa Sokotra. Sokotra ni visiwa viwili, majabali matupu, ni visiwa ambayo ni vya Kiyemen, mbali kabisa na miji huko na eneo la Kiyemen, lakini iko baharini mbali kabisa, lakini ni visiwa vya Yemen. Visiwa hivyo vina nini? Ni majabali matupu kwa wakati huo, ni majabali matupu ambayo kuishi huko mtu basi apata wazimu siku moja tu, wala hahitaji siku nyingi. Hapo ni kituo cha kupumzika majahazi yanayotoka sehemu hizi za Arabuni kwenda Afrika au kutoka Afrika kuja hapo. Hapo ni kupumzika, kuangalia ukarabati wote unaohitajika wa jahazi, kutia maji, na pia manahodha huwa wanawake zao kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo ni lazima kuteremka hapo. Siku 22 tumekaa. Yaliyoko Sokotra nadhania sitaki kuyaeleza sasa hivi, lakini akisie mtu kwamba pahala ambapo hapana lolote kwa hakika. Vijumba vya Sokotra ni vijumba vidogo, lakini vina mlango mdogo kabisa, na ndani linajengwa kabati kubwa ndani, halijengwi kwa nje likaingizwa, halitoingia, linaingizwa nini. Humo wana store vitu vao vya mwaka mzima. Na vitu gani wanavyo store? Ni kwamba wao wanavua samaki wakawaanika, wakawapapa, ikawa nguru aini. Ukija msimu wa kwenda Afrika, wanawapa manahodha, wanawachukulia bidhaa yao, wanaiuza kwa Afrika, halafu wanawanunulia vyakula, wanawaletea. Wakiwaletea wana store katika nyumba zao masanduku hayo kiasi cha mpaka season nyingine hiyo itakuja kama hivyo. Hayo ndio maisha yenyewe. Kwa nini sanduku lijengwe ndani kubwa? Wanasema kwamba ikiwa ataingia mwizi basi atachukua kitu kidogo, lakini hatohamisha moja kwa moja. Ni good idea vile vile, nafikiria naikubali mimi. Sokotra yaliyoko ni mambo yataka roho mzuri mtu ayaamini, lakini yalikuwa ni maisha ambayo hayahadithiki hata kitu moja. Lugha inayozungumzwa Sokotra, je, lugha inayozungumzwa Sokotra ambayo tumeshakaa miaka nini siku 22 hapo, ni mchanganyiko wa lugha wa Mahara, Ambao wa Mahara hicho Kiarabu chao sio Kiarabu kinachozungumzwa halisi ambayo mtu atafahamiana nacho tu, lakini zaidi pale ni store ya watu waliokuwa wakichukuliwa sehemu za Afrika wakae pale mpaka papatikane wapi pa kupelekwa watumwa, na kusudia bila ya kutafuna maneno kama asemavyo Aman Karume, bila ya kutafuna maneno wachukuliwa pale. Kwa hivyo wana lugha tofauti tofauti, pana lugha haifahamiki mpaka dakika hii tulionayo. Sasa Sokotra imekuwa ni sehemu kubwa na ya tourism, kumejengwa airport, kuna nini, kuna miji miwili, kuna Glancia na Haithabu na Glancia. Wazungu walihamia Haithabu kama kwamba wanalinda sehemu fulani ya bahari na mambo yao wakao wako, lakini wao maisha yao ni tofauti na watu wengine wanavyoishi. Haya, safari hiyo mpaka kufikia huku Arabuni, kufika huku ilikuwa bahati mbaya au bahati nzuri sana, ni katikati ya June. June nimeeleza kwamba June, Julai na mbele maji yasonga ugali, na ni kweli. June, Julai na mbele ni katikati ya joto kwa miaka mingi sana kabisa, huwa ni katikati ya joto lililoko halistahamiliki. Tukifika huku hakuna mtu mwenye AC wala hakuna mtu mwenye panga boy pia, si kila nyumba kuna panga boy, yani fan. Kwa hivyo utaishi vipi, utalala vipi, utafanya nini? Si, wallahi ni mambo ambayo makubwa sana tu. Na watu waliokuweko hapa wote wa zamani waliokuwa wamehamia Omani baadaye, ambao ni mawaziri na manini na nini walikuweko hapa, basi bora wangejieleza wenyewe, lakini ni kwamba maisha yalikuwa ni magumu sana. Ikiwa ni kulala nje tumelala sana, barabarani tumelala sana, hivi sana kabisa tu. Ni kwamba hapa watu wale wenyeji walikuwa ni watu wazuri sana kabisa, waheshima sana kabisa, wanaijua Zanzibar, wanawajua Zanzibari, wanawahurumia Wazanzibari. Kwa hivyo tukaweza kuishi nao hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu akajalia mambo yabadilike, yakabadilika kama nilivyosema. Halafu tukawa tena na sisi tunaishi nao kama tunavyoishi nao mpaka hii leo. Na kwa sababu katika ushairi kuna mambo ambayo mengine msikilizaji atachukia kidogo, ni kwa sababu mmewachokoza watu wa sehemu chungu mzima ili kupunguza ukali wa kisiasa ndani yake.
Naam, Ami, asante sana. Bila shaka vizuri kwamba umetaja hili swala la kutumia maneno ya uchokozi kidogo kwenye ushairi wako. Najua mimi pia nikiwa mtu ambaye anatokea kisiwani Pemba, Mpemba, najua kwamba miongoni mwa sifa zetu kubwa ni kutumia utani. Wakati mwingine utani wetu unapitiliza, kwa tunapotaniana mpaka tunapitiliza. Na ni kweli katika ushairi wako umetumia maneno mengi ya uchokozi, na ni bila shaka tufungie hapa leo. Inshallah tutakapozungumza tena tutazungumzia baadhi ya majina ya watu ambao umeyataja, baadhi ya mahala na ufafanuzi wake. Lakini leo tuzungumzie katika huu uchokozi ambao umeuzungumzia. Miongoni mwao umesema kwamba tuikimbilia Mrima ni kituo cha awali, tulipokewa kwa heshima japo tulilishwa ugali. Sasa hila kwamba mlilishwa ugali, hebu kidogo tufafanulie nini maana yake unakusudia hapa. Na pia umesema kwamba kwa Mrima kwenyewe, Mrima kuishi kazi kwenye sura za zohali, hujui yupi jambazi na yupi wa serikali. Umefafanua kwa nyuma kuhusu namna ya Tanga kulivyokuwa, tangawizi na mambo kama hayo. Hebu kidogo tuelezee utani huu ulivyokuwa unatumia na ulivyokuwa unamaanisha. Na jingine kuhusu Mvita. Mvita wote sharifu hata kama hawaswali, wakisha para videvu mkutano jua kali, au msufi mkavu ninga na kweche asali. Hebu kidogo tufanulie kuhusu uchokozi huu ambao umeutumia kwenye ushairi wako. Bila shaka msikilizaji angependa kujua kuhusu kitu hiki pia, na mtazamaji wetu angependa kujua pia kuhusu maneno haya ambayo umeyatumia, utani huu ambao umeutumia.
Naam, ami, umeniuliza suala nzuri sana kwamba mbona uchokozi, lakini vipi, mbona unawachokoza chokoza kidogo? Na unasema kwamba uchokozi wa Pemba ni kitu cha kikawaida. Uchokozi hasa kwa ulimwengu mzima ni ufunguo wa mazungumzo.
Uchokozi ni ufunguo wa mazungumzo, lakini uchokozi ni vitandawili siku zote, kwamba kwa mbona kasema hivi huyu mtu, basi wewe unaisikia ndo utafute tena hapo, kasema hivi, kwani kuna nini? Kwa hivyo, kwa mfano nilisema kwamba tukimbilia mlima ni kituo cha awali, tupokea kwa heshima japo tulishwa ugali. Sasa anajiuliza mtu, wewe ushapokewa tena kwa heshima na nini, halafu anungunika kwamba umelishwa ugali, sasa vipi mambo hayo? Haya, nasema kwamba hakuna baba na mama, lijalo tu alikubali. Ilikupewa ugali, ilikupewa maharage, ilikupewa tunakubali kwa sababu ndio la haula wala quwwata illa billahi alazim. Halafu kwa mbele ya safari tumesema mlima kuishi kazi kwenye nyuso za zohali. Hujui yupi jambazi na yupi wa serikali, wote wataka michuzi mwani ya suruali. He, mbona maneno haya yamekuwa hivyo? Ame anauliza mbona uchokozi umekuwa mwingi? Halafu umerukia umekwenda kusema habari ya Mvita, wanasema Mvita Mvita wote sharifu, hata kama hawaswali, wakishapara videvu mkutano jua kali, au msufi mkavu. Ndio ni msufi mkavu, ninga na kweche asali. Haya maneno yanasema Ami, yataka kufasiriwa, yataka kuelezewa kidogo, na ni kweli yataka kuzungumzwa kidogo, kwa sababu Ami ulisema mwanzo huko kwamba haya mashairi wenyewe yamebeba mambo mengi, hayaelezeki kwa mara moja, na ndio hivyo hivyo, kwa sababu wewe ni mshairi, wajua maana ya maneno haya. Na maneno ni tafsiri ya kila mtu anavyofahamu. Kadiri utakavyofahamu ndio tafsiri yako juu ya maneno ya aina yoyote yale yatakayokuwa. Na ndio watu wakakhtilifiana hata kwenye hadithi za watu wakubwa. Sasa nieleze kwa nini manake uchokozi. Kwanza na kwa kukusudia hasa ilikuwa ni lazima ni chokoze chokoze huku na huku kwa kupunguza ukali wa yale maneno ya nyuma yaliyohusu kwetu na hao wakubwa wetu na vitendo vyao na mambo yao na nini zao na hali zilizo mpaka leo. Ilikuwa manake kuna lazim ya kuleta uchokozi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo ulioandikwa hilo shairi wenyewe na hayo mambo yalivyokuwa, siasa kwetu ilikuwa wallahi, si tuseme vipi sijui, siasa ilikuwa kama ilo tindikali, yani ziki kabisa. Ukisema ukitazama tu kwa uso hivi hata hujasema kitu tayari unaonekana wewe ni mkhalifu mkubwa, wachukuliwa wa kuchukuliwa hatua hasa na mambo mengineyo. Kwa hivyo ilikuwa lazima ni chokoze chokoze baadhi ya sehemu ili kupunguza kidogo ukali wa yale maneno, ukali wa yale mambo. Mmeita kwamba siki kuzimuliwa, kuzimuliwa siki likaweza kutumika, kuzimuliwa jambo lolote lilokuwa ni gumu kabisa likaweza kutumika. Kwa hivyo ilikuwa uchokozi ni kweli. Kwa mfano nimesema kwamba sisi tunavaa makofia yetu ya Kizanzibari tokea asli na mpaka yaumul qiyama tutavaa makofia yetu, ndio kivazi chetu, kofia zetu mzuri, barghash, makombeni na zinginezo, na siku hizi hizo haziko tena. Kuna mifano tu ya kofia tunavaa sisi, na ni kofia za Zanzibari na ni kofia za Omani. Tukizungumza kofia hizo, na Wasomali wanavaa na Wajibuti wanavaa na mpaka Wahindi fulani wanavaa, na utazikuta zinavaliwa na sehemu zinginezo, si kwa sababu wamechukua zawadi kutoka Zanzibar tu, bali wanavaa ni kivazi. Lakini ilikuwaje kusema wapachika pishi mbili? Mmesema sehemu fulani kwamba wakimbizi mambo leo baadhi yetu maanake kwamba walikwenda mbele kutafuta asili, wapachika pishi mbili. Mmesema kitu kama hivyo. Watu walioko sehemu zile kama huko kulikolengwa wanaona huyu mbona huyu anasema maneno kama haya makubwa, kwani sisi hatuvai? Sisi na sisi tunavaa vile vile. Kwa hivyo hawawezi kuwa na hoja kubwa yoyote, kwa sababu sisi tunavaa wenyewe. Tukizungumza habari ya huku tulisema kwamba tulilishwa ugali, turejee nyuma kwanza kujiangalia sisi tunalishwa ugali, maana yake nini hiyo? Kwamba sisi hatuli ugali? Basi nibidi nieleze kidogo kwamba Wazanzibari na hasatan Wapemba ambao ndio wazungumza sana, kwa sababu mimi ndiye, Ni kweli kwamba tulikuwa hatuli ugali, tulikuwa tunakula muhogo, tunakula viazi, tunakula ugali wa muhogo, lakini ugali uliokusudiwa hasa ni sembe. Sembe kwetu likiitwa dona. Dona ilikuwa ni chakula na maharage, ni chakula cha watu wa bara fakat, mpaka ilipoingia balaa iliyoingia ikawa tena utakula tu lolote utalokuweko. Na hata serikali ilikuwa ina sisemi inabagua, lakini ilikuwa na utaratibu wake wa kwamba watu fulani wa jela wakifungwa siku hizo, kabla ya huyo anayeambiwa dhalimu mkoloni, basi watu wakiulizwa wewe ni nani, mimi ni fulani, anajulikana fulani, chakula chake hata jela atalishwa chakula kwa kile anachokula nyumbani, wali wali, wa sembe sembe. Kwa hivyo na ilikuwa sembe ndio hilo dona hilo. Mpaka hii miaka ya karibuni ukitokezea nyumba ya mtu kwamba wao wamepika chakula hicho, hii miaka ya karibuni pia, basi kwa ghafla sana kabisa watu watababaisha watengeneze chakula chenginecho, ili wewe hata usijue kwamba hapa panaliwa sembe. Hatuli ugali. Kwa hivyo sisi wageni kwetu ni kitu kikubwa sana kabisa, kiasi cha kwamba Pemba, naizungumzia Pemba, umaskini uliokuweko hizo siku za nyuma, basi nachukua dhamana ya maneno haya kwamba at least 60 to 70% ya nyumba zilikuwa zinaweka hakiba ya kitu cha mgeni akitokezea. Mpunga ambao maana haujatwangwa kwa mchele ukatumika mara moja, mpunga unawekwa sio wa mbegu tu, wakitokezea mgeni hatolishwa sembe kabisa. Na vile vile sukari na majani ya chai na pengine na kibati cha maziwa hii rembo, sijui inaitwa nini siku za nyuma, kinakuweko. Na pesa kama ni nusu shilingi au shilingi moja inawekwa, inafichwa na mzee wa nyumba, mwanamke, inafichwa kwamba akaja mgeni atakirimiwa, patapikwa chai. Hal kwamba pale nyumbani watu hawanywi chai watoto kwa umaskini, wanywa uji wa muhogo, basi patapikwa chai siku hiyo na patachinjwa kuku siku hiyo na mchele, yani patapikwa wali mzuri sana kabisa, mpaka watoto wanajiuliza, mbona hivi leo, kwani leo sikukuu? Wanauliza sasa, kwani leo sikukuu? Kwa namna ya mgeni anavyokirimiwa. Sisi badala yake tunalishwa ugali. Kwa hivyo asisangae sana mtu kwamba labda mmekebehi na nini. No, ilikuwa sisi hatuli ugali wala maharage hatuli sisi. Mimi mmekula ugali huo na maharage hayo mmekula Tanga. Na mmekula Tanga kwa sababu la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ikiwa ilikuwa ni makosa kujitenga na baadhi ya vyakula na vingine na vipi, lakini kad alima kullu unasin mashrabahum, kila watu wana si mashraba tu hapo na maakulati yao vile vile. Watu wanajua, watu kila watu kila taifa kila namna wanakula mambo yao ambayo watu wengine hawali. Kwa mfano hapa nilipo, ukienda supermarket unakuta toyo ya mgomba ma supermarket inauzwa. Unakuta chege la mgomba supermarket linauzwa. Nazungumza mambo ambayo yanajulikana huko kwetu, mengineyo sitoyazungumza kwa sababu mengineyo itakuwa tuulizane sana. Hayo yanauzwa si kwa ajili ya toyo ya kuchezea watoto kama tulivyochezea sisi huko kwetu, bali ni toyo inauzwa kwa sababu ni chakula, inafanywa mboga. Vipi unafanya sitoelezea. Chege sitoelezea. Na kwa bahati kwa wengine ni dawa pia, wanafanya ni dawa, wanafanywa kama mboga, wanakula watu. Sasa ukimwambia mtu au akaja mtu kwako ukampikia chege au ukampikia tojo mchuzi, ala, sasa hapo patakuwa na masuala makubwa kabisa. Kwa nini? Vipi? Ilikuwaje? Hawa watu bwana hawali mambo hayo. Kwa hivyo tulipokewa kwa heshima, japo tulishwa ugali. Ami hiyo imepita hiyo na hakika. Sasa suala la kwamba nyuso za zohali, vipi nyuso za zohali? Na ni watu vile vile kama watu wengineo tumeumbwa. Ndio asli ya Mwenyezi Mungu kuumba nchi na watu wa nchi na vyakula vyao na hewa, hali ya hewa yao, hata hali ya hewa yao peke yao ni kwa sababu ni mgao aliougawa Mwenyezi Mungu huo, kwamba watu hawa na ardhi hii na mbingu zao ziwe namna hii na maji yao yawe namna hii, ladha yake na standard yake. Ukisikia mtu mmoja pahala fulani hayakumfaa kwa sababu sio yake. Kwa hivyo kwa kila watu wana namna yao, sura, tabia, chakula na mambo mengineyo, si ya kubahatisha, bali ni maumbile tumeumbwa namna kama hiyo. Na nchi kujengwa kama visiwa vile ambao Mungu avitenganisha, ni kwamba hawa na hawa hawafanani kabisa, kwa lolote hawafanani. Hata ipatumike nguvu ya aina yoyote, watu wa visiwani hawafanani na watu wa bara kwa vyovyote itavyokuwa. Na sitaki kuisema sana alafu ikaingia siasa, ambao mimi sizungumzii kisiasa, nazungumzia kimaumbile. Hivyo ndivyo ninavyojua mimi. Ukienda ukitoka na Wazanzibari nini, Wazanzibari hasatan wa kisiwa cha Pemba, watu latifu, watu laini kabisa, watu wazuri wa sura, wazuri wa tabia, wazuri wa kueleweka, wazuri wa kila kitu. Mara moja unajishtukia uko bara kwa wakati hule. Sizungumzii leo, kidogo afadhali kuliko siku za nyuma. Wakati hule ukionekana unajulikana direct kwamba wewe ni mtu wa sehemu zinginezo, nani hapana zinginezo isipokuwa ni mtu wa Pemba, na kwamba wewe ni mtu laini, rahisi wa kuweza kudanganya, rahisi wa kuweza kutia kabari, na kabari zilikuwa ziko ndio zinazotumika, ndio mwawania suruali hivyo. Utatoa kabari, unasajua kwa nguvu maeni, na wewe unakazana, mnawania suruali. Ndio, si kwamba ni mashairi tu, bali ni mtu angeliuliza kwamba haya mambo kweli au si kweli. Kwa hivyo suala zangu ni nzuri, lakini hazijibiki kwa kipindi cha dakika kidogo kwa kila suala. Maana mambo yaliyomo kwa hakika hasa ni mambo mengi. Kwa hivyo sura, akitoka mtu sehemu fulani akaenda sehemu fulani, anajihisi moja kwa moja kwamba niko katika sehemu sio yangu wala haifanani na mimi, na tabia za wale watu na ilivyo, ni mushkila kwa hakika, na sitaki kuielezea sana ikaingia siasa ndani yake. Wengine wakaja tena na maustadhi wakasema, oh, maumbile ya Mwenyezi Mungu wewe unasemea ndivyo Mwenyezi Mungu kaumba hivyo hivyo, na akasema yeye mwenyewe hivyo hivyo, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Maana yake nini? Angewaumba watu wote sura namna moja, lakini kawaumba shu'uban wa qabaila litaarafu, mujuane bana. Ukiwachanganya hawa na hawa ukasema wao ni ndugu damu, ni urongo huo. Hakuna cha ndugu damu namna hiyo. Kila watu na watu na sehemu yao na maumbile yao na ndugu yao. Hata miaka milioni ipite, tutabakia katika msukumano tu, lakini hawa na hawa ndio hiyo lila na fila haichanganyiki, sijui haitenga lugha za Kiswahili. Na ikiondoka hapo unaingia kwa maneno niliyoyazungumza, habari ya Mvita. Mvita huko na mambo yake yaliyoko ambayo ilikusudiwa kama unavyojua tena, Mvita ni sehemu za pwani na hasa inatumika kwa Mombasa kwa siku za nyuma, na mpaka leo ukisema hivyo kwa watu wanaojua lugha wanajua kwamba unakusudia wapi. Huko kituo chetu cha pili. Nilisema hivyo kwamba Mvita yenye vituko, kituo chetu cha pili. Wengine webaki huko kupiga harambee mbili, maana wengine waliselehea huko huko mpaka wamekufa huko huko na wajua kwa majina, na wengine ni watu wa sehemu za Msuka. Nikitaja majina ami utawajua direct, na mistaki ni wataje watu wote wawaelewe. Maajabu yako huko, kuishi bila muhali. Bila muhali ni kweli. Sio kama tunavyoishi sisi wanawake huku mnachanganyika, kama Lubnan mnaishi tu hivyo hivyo, mtu anaweza kusema tu lolote mbele za watu, yani mashakili kama hayo. Mvita wote sharifu, japo kwamba hawasali. Sasa mtu yeye hakushika dini na pengine hata si hayumo hasa, maanake kuzaliwa tu katika koo za Kiislamu humo hujashika dini, husali, hufini, mabangi, mirungi, mambo mengineyo machafu yote, still wewe unang'ang'ania kwamba wewe sharifu. Sasa mimi nimesema kidogo tu, nimesema Mvita wote sharifu hata kama hawaswali. Haya, sasa sijui ni waite, ningeliwaita vipi? Na sasa bahati mbaya imeingia hiyo usharifu huo. Na kwetu wako masharifu tu, lakini afadhali aghlabu wanaswali, wana nini, wana mambo yao mengine tu, Mambo yao mengine tu ambayo ni vituko vituko vile vile nao. Kiasi cha kwamba wengine wanaamini kwamba wao wameambiwa sasa na wazee wao kwamba nyie bwana hamchukui sadaka nyie. Hamchukui sadaka. Nikamuuliza mmoja kwamba kweli hamchukui sadaka nyie, maana kwa nini? Asema wajukuu wa Mtume. Haya bwana, kumkosea adabu Mtume ndio hivyo, lakini nikuulize swala. Haya, anamuuliza maanake nyie hamchukui sadaka. Okay, kwa sababu Mtume hachukui sadaka. Haya, kuiba je, mwaiba? Akacheka akasema kuzini. Kuzini tena. Haya, kufanya hivi na kufanya hivi, yaache hayo bwana. Sasa ni vipi maana tuseme vipi hapo? Tuseme mmewachokoza au mmewatafuta makusudi ili manake pawe na mazungumzo. Msikilizaji wa maneno haya ninayoyazungumza yote ya mashairi, ayafikirie tu jawabu atoe yeye mwenyewe kwa mambo mengi kabisa, kwa sababu mmezungumza mambo mengineyo, watu watafikiria mmewachokoza kwa makusudi, na mmechokoza kupunguza uzito wa maneno niliyoyataja kwa wakati ule wa nyuma sana, ambao ilikuwa siasa mbaya au siasa kali kwetu tunasema. Kwa hivyo ni kweli uchokozi, lakini uchokozi kwa wengine ni mzuri, kwa sababu uchokozi unazaa mambo. Unazaa mambo ambayo sio uchokozi lazima iwe wa vita, wa matusi, wa maneno mabaya. Uchokozi wa mzuri tu, na bahati nzuri sasa hivi watu wanakubali uchokozi. Wanakubali, unaweza kuwachokoza kwa time hizi watu na wakakubali hasa, bali wakakugauzia kibao mara moja, ikawa tena ile uchokozi imekuwa ni nembo ya subject iliyopo au kikundi kizima baada ya uchokozi. Nakumbuka kama mara moja kwa upande wa kisiasa huku kwetu, ambao chama cha upinzani mkubwa wao Maalim Seif akakebehiwa kwa ajili ya madevu na manini, madevu manini ovyo nini, hapo hapo ikageuzwa tena ikawa ana ndevu anamuogopa, ikawa tena sasa baada ya kuudhika wale watu sasa wamekuwa ishakuwa ni nyimbo na furaha na nini, wale waliochokoza wakawa sasa wanaona uchungu. Uchokozi pia unaleta maana yake, na uchokozi sio mbaya sana. Sitoendelea mbele huko kwa sababu suala hasa ilikuwa ni sisi suala za uchokozi. Huku nyuma nilikoeleza katika maelezo ya nyuma kidogo, naomba radhi kwamba nilikosea jina la yule nilimtaja kwamba alikuwa ni Mpemba wa mwanzo alioingia India kwa akafikia kuingia India, aliofikia kuwa actor wa films India. Nikasema jina lake ni Bwana Habib Ali Kombo, sio Habib Ali Kombo bali ni Ali Habib Kombo. Na repeat kwamba jina lake ni Bwana Ali Habib Kombo, wa Kwale, wanaita Kwale Miburani wenyewe, Kwale Miburani. Akaenda pale mtu akauliza uliza eti kweli kulikuwa na mtu anaitwa Ali Habib Kombo alifikia kadha kadha, atapata habari zake. Na alikuwa mtu mcheshi sana na mtu yote alikuwa akishasafiri sana na akishakaa sehemu chungu mzima, alikuwa mtu si mtu wa nongwa nongwa, ni mtu mcheshi wa busara na mambo mengineyo. Haya, mpaka hapo nafikiria itakuwa nimejitetea kidogo kwa pointi zangu hizo, na msikilizaji ni juu yake kusikia akajiuliza mwenyewe neno hili maana yake nini, ni vipi, lina mahusiano gani ya ukweli ya huko kwetu nyumbani. Kama vile ninaposema tumepokewa kwa heshima tu, japo tulishwa ugali. Inamshangaza mtu yeyote kwamba wewe ushapokewa kwa heshima unanungunika kwa kulishwa ugali. Ndio. Kwa hivyo nimejieleza kidogo, nafikiri itasaidia watu kujua kwamba tulikuwa nani sisi na tulikuwa wapi na tulikuwa vipi na baadaye tumekuwa vipi. Sasa hivi huo niliotetea kwamba ugali, nadhani sasa hivi ni chakula cha sikukuu. Shukran.
Naam, mtazamaji wangu, basi huyo ni ami yangu, ami yetu hapa akizungumzia kuhusu safari yake kutoka kisiwani Pemba hadi huko ambako saizi yuko katika Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Dubai, na amemalizia hapa kuzungumzia misamiati au nisema neno uchokozi ambayo yamo katika ushairi wake. Nimesema katika uamuzi wake kwamba bila shaka utani na uchokozi Ni miongoni mwa mambo ambayo yamo katika utamaduni wetu wa Kiswahili, na watu husema hasa sisi ambao tumetokea kisiwani Pemba ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Ina kila majina utani, mzaha, lakini sia pia ukizidi inaitwa shindi, shindi na inda wakati mwingine inaitwa titimiko pia. Yote maneno ambayo yanamaanisha namna gani ambavyo viwango mbalimbali vya utani ambavyo vimo katika jamii yetu. Ala kuli hali, ni kushukuru kwamba umeungana nasi hivi leo pia na kuhimiza tena kwamba usisahau like, comment, share na muhimu sana subscribe. Na hapo juu pia pana alama ya kikengele hivi, ibonyeze ili wakati wote ambapo tumetuma video katika channel yetu hii uweze kuipata moja kwa moja ukiarifiwa kwamba imefika. Na bila shaka mara nyingine tukiwa nami hapa nimesema kwamba tuzungumza naye kuhusu baadhi sasa ya majina ya watu ambao ameyataja na ambayo yana maana kubwa sana katika tarehe yake, tarehe yetu bila shaka, na huko ambako aliishia. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na kwaherini hadi mara nyingine.
Imepita 14 hesabu za Injili, watuoneshe tuone walofanya la akili. Habari ya 14 ni bei ya pilipili. ASOJUWA huambiwa mambo ya kale ni mali.